Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Mikwambe. Nina eneo la ukubwa wa square mita 3000 hapa la yadi, ambalo kutoka hapa hadi barabara ya lami kuna umbali kama wa kilomita 1 au ambayo haifiki vizuri. Eneo la ukubwa wa square mita 3000. Eneo liko mtaa mzuri kabisa, barabara kama unavyoona ni nzuri hivi hivi kama ilivyo mpaka barabara ya lami. Eneo ni hili hapa. Kwa hiyo ukilinunua wewe unaweka geti lako hapa. Sasa ngoja niingie ndani niweze kukuonesha eneo. Eneo bwana ni hili hapa. Umeona eh? Eneo limepakana na majirani pande zote. Umeona pale jirani ameshafunga fence, hii ni fence, hii ni fence. Eneo hili hapa lina ukubwa wa square mita 3000. Umenielewa? Sasa kama unaona huku ni ukuta, kule ni ukuta, tayari kuna nyumba, lakini kule nyuma kuna eneo lile pale lile lenye minazi ile. Hapa kuna kama eka 5 hivi. Kwa hiyo kama mtu utanunua hapa, basi utakuwa na nafasi nzuri sana ya kukaa kwenye meza ya mazungumzo na mwenye hilo eneo uko nyuma, labda ukaongeza kidogo ama la. Eneo ni kubwa sana, lauzwa kwa bei rahisi. Linafaa kujenga ghorofa, linafaa kujenga apartment au linafaa kwa yadi ya magari. Maana barabara inayotoka lami mpaka kufika kwenye ile eneo ni pana sana. Kwa hiyo wewe sasa utachagua. Ila majirani ndo kama hao wamekwisha kuzunguka pande zote, umeona eh? Pande zote zimezungukwa na majirani. Eneo tayari jirani huyu kajenga fence yake tayari, huyu tayari fence yake, fence ni hii kuna hii hapa ambayo imebaki za kipande kidogo tu kwa pale, ndio unafunga fence pale, unakuwa eneo limezingirwa na fence. Sasa kuna eneo hili hapa, hili la nyuma huku. Sasa pindi ambako utakaponunua hapa, unaweza ukaongea na hao ukawa unaendelea kuliongeza eneo taratibu. Eneo ni hili hapa, eneo zuri sana. Yes, ambalo barabarani sasa ni pale barabara kubwa kabisa ile ambayo inaenda mpaka barabara ya lami. Karibu sana ujipatie ile eneo. Eneo limenyooka sana jamani, narudia tena, eneo limenyooka mno. Karibuni sana.